Mwanao bwana, mimi nataka niondoke.
Mwanangu?
Wewe usinipe mtoto kwenye daladala huyu.
We kaka, mimi sina mtoto, sijazaa.
Sisi tuna miaka mitatu tunatafuta mtoto, unatombeje mtoto wetu mpaka leo?
Wewe mwanao bwana dadangu, mimi na mambo mengi ya kufanya bwana.
No.
Kaka vipi?
Sikia bro, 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 bro.
Mchukua mwanao wewe, oya, wewe, oya, mimi simjui mtoto.
Bro.
Nitakuachia mtoto wako hapa hapa, najua mimi niondoke zangu.
Kaka mimi sijazaa, sina mtoto.
Wewe hujanipa mtoto wewe dada. Wewe dada una roho mbaya wewe.
Sikia bro.
We kaka.
Wewe. Oya, oya. Oya.
Oya bwana.
Oya.
Wewe ni bwana.
Oya, last.
Wewe unataka nifanye?
Kia brother, unamwona sister? Nimepanda daladala. Nikaomba kumsaidia mtoto. Sasa hivi tunafika tunashuka, sister ananiambia mtoto sio wa kwake. Mimi simuelewi.
Kwani ndio huyo unavyofikiria?
Ndio huyu huyu.
Huyu dada amekuja amepanda baadaye. Yule ambaye mwanamke wako sio alikuja akakulia mtoto alishashuka muda mrefu sana. Labda tu mwenyewe umeshindwa kuangalia.
Ndio huyu huyu.
Wewe kwani mjui mke wako? Huyu jamaa ameingia baadaye mbele.
Babu.
Oya boy, boy,
Shuka.
Huyu ndo kanipa mtoto.
boy.
Oya, shika mwanao mimi niondoke.
Bwana, kwani mwanangu wewe una mtoto rafiki yangu? Wewe unashindwa kumchukua mtoto wako? Huyu mtoto wako. Wewe una rasta, mtoto ana rasta, unashindwa kutambua sio mtoto wako.
Lia wewe vipi?
Huyo mtoto wako wewe.
Oya eh.
Huyo mtoto wako ndugu yangu, acha mambo ya kijinga hivyo.
Oya eh. Oya eh.
Oya wewe, shika mtoto wako.
Oya, mtoto nje.
Usigombane, usigombane, sikia, usigombane. Babu vipi?
Usi mwanangu, sikia.
Wewe vipi babu? Sikia, sikia, ngoja, ngoja kwanza, ngoja.
Oya wewe,
Wewe sasa chukua mwanao wewe vipi wewe?
Wewe, wewe mtoto wako wewe.
unajua mtoto wako?
Oya, sikia babu, wewe nenda, wewe nenda.
Unaona Sikia, nakuzingua na vipi? Nakuzingua vipi?
Wewe babu. Wewe mjui mtoto wako, wewe mjui mtoto wako. Acha ushamba. Wewe mkorofi unajua. Wewe chukua mtoto wako yule pale babu. Unagombana na watu wa shamba shamba.
Oh. Ah. Ah.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama za siku.
Mzima jambo.
Sijambo.
Unatokea wapi?
Ah, mtihani nimetokea polisi hapo.
Mitihani ya shule. Ehe.
Nilikuwa kwenye daladala bwana mama.
Ehe.
Sasa kuna dada alikuja na mtoto. Aliingia naye. Sasa mimi kipindi nimekaa kwa huruma yangu tu.
Ehe.
Kaamba nipatie mtoto.
Umpokee.
Nilipompokea yule mtoto nilisinzia kidogo. Kuangalia mbele nikamwona mtu kavaa livaa yale ile hijabu, nikajua ni yeye.
Kama vile alivyo yeye.
Kwa kipindi tunashuka sikuwa na wasiwasi.
Ndio.
Kwa hiyo tunashuka nikamkabidhi mtoto, naambia mtoto wako.
Dada mtoto huyo.
Akaniambia mimi sio mwanangu, na nikimwangalia muonekano aliyenipa hata kimaumbile wametofautiana kidogo.
Ah?
Ya, sasa pale kila mtu pale ikawa zogo. Sasa kila mwambia anzia polisi. Kwa nimefika polisi nikawaelezea, wakanisikiliza, wakaniambia kesi kama hii tunaanzia kwa mjumbe, tutambue unapoishi, tupate barua yake na muhuri ndio tutakuruhusu.
Ndio. Ndio.
Sasa ndo nimekuja kwako mama, nahitaji barua au muhuri mama wangu. Saidie maana mtihani.
Nyie mnadharau sana. Hasa sisi wajumbe hatuna thamani kwenu hata kidogo. Mnapenda sana kutudharau. Sasa sijui serikali watuchagua sisi imeona wapuuzi, hawana akili au hawajui. Au sio kwa sababu ndio tunaambiwa tumesoma chini ya mikorosho. Ndio maana. Haya umezunguka we, sasa umerudia. Si hapa hapa. Haya uko polisi umeambiwaje?
Kwa mama nilikuwa naomba tu nipate karatasi ambayo ina muhuri kwamba nijulikane naishi wapi, nipate kibali cha kuishi na ule mtoto, manake sina pa kumpeleka na kila mtu amuhitaji.
Ah. Si unajua tena mwanangu mambo sasa hivi hizo barua na karatasi zenyewe ofisini zilivyoziishia. Basi tafrani balaa tu.
Karatasi mama ipo nayo hapa, tutaenda kuchukua.
Wewe unayo, mbona sikuona hilo daftari?
Hamna, tutaenda kuchukua tu hapa stationery mama.
Ah, mwanangu mtoe mfano.
Ah, mama pokea bwana.
Ah ah. Mambo hayo nini nakataliwa.
Mama.
Subiri ngoja kwanza.
Hamna, hii ya muhuri tu mama. Nataka tu ya muhuri.
Ah, twende basi.
Keni, huyu mtoto amemtoa wapi?
Yangu na mtihani. Mtoto nimeacha kwenye daladala mwanangu.
Ilikuwaje?
Kuna siti ilikuwa nimekaa bwana, umeona? Kuna dada alikuja amevaa ninja akiwa amemshika huyu mtoto. Kwa huruma yangu na lete mtoto nikushikie. Dada akanipa mtoto fresh. Sasa kipindi nimekaa kuna muda nilisinzia kidogo. Kuangalia hivi mbele nikamwona kuna dada mwingine pia amevaa kama vile. Mimi nikajua ndo yeye. Kwa hiyo nimekaa zangu, gari imefika mwisho. Nashuka naambia dada mtoto wako. Dada naye anashtuka, ananiambia mtoto wangu mimi mbona mimi simjui? Mimi nikahisi anazingua. Nikaanza kukaza. Dada kakaza anasema simjui, afa alikuwa na mume wako amekataa wote. Na ukiangalia taswira hawafanani hata kidogo yani. Basi kawa sina jinsi, ibidi nianzie kwa mjumbe. Nimeenda polisi, amenipa makaratasi. Ndo nahangaika nimpate mzazi wake nimpeleke. Maana haina jinsi mwanangu. Sasa nitampeleka wapi?
Katika maajabu ya dunia, basi na hili pia ni maajabu ya dunia. Alafu inakuwaje unaanza kwenda polisi, sio kwa mjumbe, pasipo kunishirikisha mimi?
Kwa hata akili kusema nimpigie simu au nikujulishe, inatokea wapi? Huyo mjumbe mwenyewe nimemdandia juu kwa juu. Huyo mjumbe yani juu kwa juu. Lakini bahati nzuri nimechukua taratibu zote. Nimeanza kwa mjumbe, nimeenda polisi. Kwa naye nasubiria wafanye uchunguzi wao, muda ufike, mzazi aje kumchukua mtoto wake.
Keni, nimekuita mara mbili. Huyu mtoto ni mdogo. Mdogo sana huyu. Alafu mtoto wa kike unajua. Hivi tutawezaje kuishi naye humu ndani vipi? Na ukizingatia vitoto kama hivi ndio vitu vya kukojoa kojoa. Chumba sikitanuka hii. Hii nyumba sitakuwa inanuka mikojo na kinyesi cha mtoto. Eh? Alafu ukizingatia kazi tuliyokuwa nayo mwanzo ilikuwa kazi nzuri. Tulikuwa tunaweza kufanya mahitaji yote muhimu ya binadamu. Lakini sasa hivi tumeingia kwenye kazi ya kuuza maji. Kula kwenyewe ni kwa shida humu ndani. Na hii unaongeza huu mzigo. Wewe ni mzigo. Utaishia kula hayo manazi tunakwambia. Wewe mzigo kabisa, wewe ni mzigo.
Wewe niangalie hivyo hivyo tu. Lakini wewe ni mzigo. Mzigo mkubwa.
Utembee umekula? Ujao. Chips. Chips. Unakula chips. Na mayai. Sasa mayai hapa utayapata siku ya Jumamosi na Jumapili. Unanisikia? Nisikize ratiba zangu. Jumatatu uji. Jumanne uji. Jumatano uji. Alhamis uji. Ijumaa uji. Jumamosi na Jumapili ndo unakula mayai. Sawa? Uji wa unga wa sembe si unakunywa? Uko ndani unga wa kutosha. Utakunywa uji mpaka mwisho. Sawa mtu mzuri?
Ndio tayari.
Hii hapo nyongeza mambo gani sasa? Sasa unaona fikiri serikali siwezi.
Gucci, Gucci.
Nani mwenzangu? Ah, vipi?
Bwana, sikia.
Aha. Kawaida, kawaida kwa sababu sawa. Wanadharau zako sasa.
Sikia Gucci. Katika maisha yangu sijawahi kuona mwenye nyumba anayeyumba kama wewe duniani.
Mimi mwenye nyumba ninayeyumba, mbona nitukana? Sasa hapo nimeumba kwa kipi mimi?
Gucci, wewe umempangisha Keni na kaa naye mimi. Lakini cha ajabu amekuja na mtoto.
Mtoto? Wewe taarifa hizi hazijanipa mimi kama mtoto. Mtoto anaita sana. Kaleta mtoto
Amekuja na mtoto mdogo wa kike, ana miaka kama 3 4. Namuuliza, hao mtoto unamtoa wapi? Eti nimesusiwa kwenye daladala.
pale nyumbani kwangu.
Ndio.
Ken anaishi na mtoto. Kamwite. Kamwite haraka. Kamwite ndugu yangu. Ken, mbona aenda kinyume na makubaliano ambayo yapo katika mkataba? Mtoto wa kike. Ndio maana sasa pale sasa mambo yataanza, limekunya, limefanyaje ah. Bwana fanya haraka aje upesi. Ken, inakuwaje unaishi na mtoto nyumbani kwangu na taarifa unipi mpaka napata taarifa kutoka kwa watu wengine? Kwa nini ilhali tulishaongea mimi na wewe?
Kaka, lakini nimefuata taratibu zote.
Taratibu zote kipindi unakuja kupanga ulisema wewe hauna mtoto, ulisema wewe hauna mke. Sasa inakuwaje pale naona mtoto?
Blaza Gucci, mimi nimefuata taratibu zote. Nimeanzia kwa mjumbe. Nimeenda polisi. Alafu pia yule mtoto mimi nimeokota.
Sikiza Ken. Usinidanganye mimi kama hao wanawake zako. Danganya hao wanawake zako, sio mimi. Sawa? Wewe ndio unapi Dar es Salaam mtu anaokota mtoto.
Kaka, hujakusikia tu unachia mtoto kwenye daladala. Na mimi ndio imenikuta.
Eh bwana, mimi nakupa miezi hiyo miwili kwangu huo umehama.
Gucci, usifanye hivyo bwana blaza. Mimi najua maana kuna mtu atakuwa amekwambia sio bure. Mimi nakwambia ukweli. Mimi namjua ni nani ni fitini mimi.
Narudia. Nakupa miezi hiyo miwili. Nakupa notice kwangu huo umehama.
Fanya hivyo bwana blaza.
Maliza.
Gucci, sikia, Gucci. Kaka. Gucci. Sikia blaza. Mimi nishamjua ni nani ambaye ni fitini yani. Blaza Gucci. Blaza. Gucci. Blaza. Eh? Gucci.
Mwanaume mara nyingi sana huwa haongei ongei.
Kweli? Eh?
Ndio huyo, ndio huyo.
Lakini mbona mtoto bado mdogo sana? Keni, umeshindwa kumchukua mtoto ukampeleka hata ustawi wa jamii akalelewe huko? Au ukamkamata hata dada yoyote hapo na wewe pia ukamsusia mtoto kama ulivyosusiwa wewe? Ah, kisteli bwana kuandikia notice. Kweli kabisa. Silikwambia nakuandikia notice, na kuandikia notice. Hiki kitoto kidogo sisi tutaonekana tutasifika vibaya hapa.
Guche. Umesikia kaka?
Ehe.
Mimi nishakuelezea muda mrefu kwamba nishafuata taratibu zote kuanzia kwa mjumbe mpaka polisi nina vibali. Kama unataka kuinamisha inamisha, niandikie hiyo notice niondoke zangu.
Unasemaje?
Mimi nitaondoka, wewe niandikie.
Ah, unatazarau eh?
Ah, wewe niandikie tu. Na mimi nimeshachoka.
Ah, kwa sababu unaona kuna kodi yangu hujanilipa na kuna madeni ya nyuma na kudai, unahisi ningekupa notice sawa sawa na chula unampiga teke madi kwamba muongezee mwendo, si ndio?
Na ndio maana nilikuwa naongea kwa busara kwamba naomba nibaki naye, nimefuata taratibu zote. Lakini nielewe sasa mimi nifanyeje? Nifanyeje sasa?
Aha, sikuandikii sasa. Yaani tena mheshimu huyu mtoto. Huyu mtoto mheshimu kweli kweli. Sikuandikii mpaka unilipe mimi. Ukinilipa hela yangu nilokudai na kuandikia.
Haya mambo yanachosha bwana.
Kono okota watoto.
Kaka, wewe nipe tu hiyo notice niondoke zangu bwana.
Umalaya tu. Shika upuzi wako. Huyu alikutumia message umekula nani?
Mke wangu. Mbona bajasivyo?
Namba hajaseviwa. Ndio zeni siku za msevu namba funa niambia umjui. Eh? Nani? Naomba mpigie.
Mpigie wewe.
Nimpigie mimi wakati simu unayo wewe?
Mpigie wewe.
Ah. Najidai mjanja eh? Ili swala lazima nifikishe kwa bi mjumbe.
Wewe nenda tu. Mke wangu. Mke wangu anataka kuniua. Ndio mambo gani sasa mke wangu?
Umetulia mjumbe?
Sina shaka wala wasiwasi.
Kabisa.
Na
Una wasiwasi? Naona. Maji sasa hivi yanatoka bi mjumbe. Wacha wewe.
kwani unasikia uchungu?
Rushwa hizi.
Ndio.
Sasa mimi nikuulize kitu bi mjumbe. Wewe kilikuwasha kipi ama kimekuuma kipi kiasi kwamba paka wewe umeamua kumwandikia yule jamaa barua aende kituo cha polisi, apewe ruksa na jeshi la polisi ili aendelee kuishi na yule mtoto pale milele?
Kwanza wewe umenitaja. Umeniita bi mjumbe. Na haki zote ya kufanya jambo kama hilo. Sheria ya kiserikali na kwa ufahamu pia kibinadamu. Lazima mtu yeyote anapotaka kufanya jambo apitie serikalini.
Uliniuliza kama nani ndio mwenye nyumba pale?
Nikuulize wewe kama nani? Ukiwa na nyumba. Sasa ninachokwambia usiniletee kizogo wala na tafrani. Na wewe nitakuandikia barua uende kwa kwenda yeye.
Wallah. Na mimi nataka barua niende kule kule alipoenda polisi. Na mimi niandikiwe makubaliano kabisa kwamba yule mtoto pale nyumbani kwangu aondoke. Wewe unajua mimi shida gani naipata pale?
Una shida gani? Humlishi, humvishi, humuulizi kwa pipi, labda kuchangia kwa chooni kwa watoto wanakokwenda. Na kila mtu chooni anaenda. Wewe ulichomsaka kama ule mtoto sasa ndani ya roho yako kitu gani?
Unakula rushwa sana we mama wewe.
Sisi tunakula wote.
Serikali ya Magufuli haipendi rushwa, lakini wewe unakula sana rushwa. Bomba lako lilikatwa hapa. Kwa kuwa yule kaja na vera vyake vya rushwa kukupa hapa na wewe ukajifanya haraka kumwandikia ili ufunguliwe maji. Ndio maana leo maji yanatoka hapa, unaendelea kuuza ndoo shilingi 50 50, sijui imevyokuwa na roho mbaya wewe.
Na umekazania rushwa rushwa. Mbona ulivyotoka hapo na mishombo yako ya makongoro ulokula kula huko sijui mivumba, umefika kwenye maji umenawa, umesikia raha eh? Na ungekuwa nyumba hii ya kwako wewe pengepitwa. Angu baki nyumba ya ulisi. Kamsa kama ule mtoto maskini bure, hana shida yoyote. Ndio maana yeye Mungu hata hampi.
Mata kabisa, unajua. Yaani hapa nataka utimizage majukumu yako. Mimi nimeuza na viwanja huko Ngalimi maza, unajua? Nimekuleta kwenye malofuja maana kama naona ina high quality ndio quantity kabisa, so unaelewa maza. Kwa hiyo ni maele imetumika hapa. Umeona maza? Alafu sitoshe nilikuwa really kukua mama ila sasa una mtoto. Nikwambia unajua tunafanya nini maza? I swear nifanyia gafya tu I say.
Haina shida, nafanya kwa sababu ya shida. Nataka nikalipe kodi ya nyumba.
Hiyo ile andikwa faga maza. Yaani lazima utatafuta kwa uchungu kwa sababu mwenyewe nawazo kuzitafuta huko. Kwa hiyo sio kuona labda nitakuoneaga huruma mama. Kwa hiyo yani wewe urauti kabisa. Bodi ya kwako hii maza.
Oya, nipe changu.
Inakuwaje mama la mama?
Inakuwaje tena? Nipe changu.
Sasa mama, wewe mwenyewe unaona amani aje ndo asubuhi aisee mama unanyoshaga tu mkono nipe changu. Wewe mwenyewe si unaelewa mambo na maloja aisee. Mpaka ukaa hata mpaka saa 4 yani ukila cha kwangu unakula kialala sana aisee.
Bwana, nipe changu mimi niondoke muda huu.
Sikia sasa mambo umeanza kuleta tena maskrepa uleta aisee mazaa.
Wewe. Nipe changu.
Acha nikupe mama. Bado kweli mimi nakujipaga tu cha kwako leo. Tunaachana kizungu.
Eh bwana, usinanili, nipe changu bwana mimi sasa.
Mama hela zangu alafu bwana unataka kumtoaga tena na maloko ya kutosha. Unataka niwe cross bongo nini mama?
Sasa hii hela gani unanipa?
Hivi unajua hela nimeipata kwa mbinde kiasi gani? Nimetoka chimbo Mererani kule, unajua mtu anapoingia kule akitoka kule inakuwa ni salama ya Mwenyezi Mungu.
Mimi si nimekwambia nina shida na pesa kwa ajili ya kulipia kodi ya nyumba eh.
Sasa angalia kule, yani mimi naweza sema sijui ni mafuriko imejanileta hapa dizimu. Yaani nimekuja tu ndio hivyo, ila unajua nini? Wewe ukishachukua hii hapa ni aje unaenda kupiga supu unazidi kunawiri unanona. Utaja kukuta tu wengine ambao watatoaga hela mingi zaidi ya mimi. Si unajua choka mbaya masa. Yaani acha kama skripa ulete na wewe. Alafu ukifanya ni aje na kuacha na acha. Na hii ni aje hapa inakuwa ni aje. Au tumeenda Vietnam huko, tumeenda Congo M23 huko. Alafu nataka kuniletea maskripa uleta ise. Wewe chukuaga nendaga tu. Si unajua umenipa ile kitu roho inapenda. Ni haki yako hiyo mami. Alafu ni aje tena ikifika Moro mimi ni aje nachukuaga ndinga huyo Renaro Moko. Alafu nikirudi tena nimepiga mshindo maana nikija hapa ni aje na kuvuruga ipasavyo. Yaani iko kweli hapa mambo ni full pantero morero.
Kenny, mambo
Poa vipi?
safi. Wakili, mambo
Fresh.
maji hapo.
Maji hapo. Dumu ngapi ndo?
Mi nimekuja hapa na shida na maji, lakini naomba unikopeshe madumu matano nikafue, baadaye nakuletea pesa yako.
Mkopo.
Ndiyo.
Mimi sikopeshi. Yaani bora hata ingekuwa dumu moja, dumu tano. Hamna kitu kama hicho. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Alafu nikwambie kitu kimoja. Kukopesha ni kufukuza mteja. Naweza nikakukopesha dumu tano alafu kesho kapita kule, nianza mimi kukutafuta wewe.
Kenny, kwani unashindwa kuwa mwelewa? Nimekwambia na shida na maji nikafue, pesa yako nakuletea baadaye.
Kweli nimeamini. Upele usipompata anayejua kukuna ni hatari sana. Dum tano tano, madumu matano, mtu povu linamtoka.
Babu, hata Yesu na maji mpe ya kwako ile pale. Mimi sitaki maneno.
Mimi nimeongea tu, yani nimeshauri. Alafu vile vile mbona mwanaume kumpa mwanamke gari, gorofa, nyumba, hata pesa ni kitu cha kawaida. Sasa kama watu wapo wanafanya hivyo vitu, madumu matano.
Ndio umpe sasa.
Maji ambayo Mwenyezi Mungu kayaleta, eti mtu anakataa. Erika, mimi nimezaliwa kwa ajili ya wanawake. Mimi sipendi kumwona mwanamke anapata shida. Kwa nini unapata shida? Unapata shida kwa nini? Mimi sipo. Ha? Mimi mbona nipo hapa?
Babu siumpe. Ele ni nyingi.
Wewe kausha. Basi baili, utakula madumu. Jini mimi sijatumwa hela. Mimi babangu ana hela, babangu mpaka anakufa mpaka anaziacha. Umeelewa? Tamaliza sana sabuni mwaka huu.
Babu usije ukampa madumu yangu tu.
Tunaangalia.
Endelea kuangalia, ukiamka asubuhi unanywa na supu hayo.
Tunaangalia. Unaona? Mimi nimeumbwa kwa ajili ya wanawake wapate raha. Unajua raha ya mwanaume sio hela. Raha ya mwanaume ni mwanamke.
Nikwambie kitu babu. Mwenyezi Mungu akunyime vitu vyote akupe akili, wewe una akili.
Sawa.
Hivi wale walioanzisha vituo vya kulelea yatima, ulizani wamekosea au? Mwanao kamwaga mboga zangu.
Lakini usijue yule ni mtoto.
Mtoto ndio aje kunimwagia mboga zangu. Nimefanya bajeti zangu leo mchana aje kunimwagia mboga zangu. Nilichojia hapa nimefuata pesa nikanunue mboga nyingine. Sawa?
Hebu angalia biashara kama unavyoiona, namna biashara leo imedoda.
Ndio nipe pesa mimi nikanunue mboga nyingine nifanye bajeti nyingine.
Sina hela.
Una hela. Ndio aje kunimwagia mboga zangu. Ah ah. Nipe pesa.
Dada, nimekwambia sina. Hamna kitu.
Hamna kitu. Ndio mwanao angekuja kumwaga mboga zangu.
We
Tosha.
hujamsasi vizuri ule.
Hii inanitosha.
Unajua kuna watu wanatafuta lawama. Hapo ukimgusa tu utasikia mtoto akiuma anapiga na mwanamke, ndio maana nimemwacha.
Unajua Ken, wewe haushauriki. Au usinifanyie kikono. Wewe haushauriki ndugu yangu. Ushauri wa mtu yoyote, iwe jirani yako au binadamu yoyote, wewe hutaki kusikia. Kwa nini? Mtoto anakutesa wewe kama vile damu yako. Damu sio yako, lakini inakupelekesha. Mwisho siku atakuua kabisa.
Wakili, hebu niache.
Hebu niache niongee bwana. Unakuja hapo unaaibishwa hapa. Unachukuliwa visenti vyako hivi vilikuwa vya kula. Atakuja kukuua yule mtoto. Tutakufukia ke. Mimi nakwambia kabisa. Alafu mimi ninavyojuaga siku zote wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Wewe hizo nywele zako jue zilivyo hapo ni kama watu saba, nywele za watu saba. Ungepaswa uwe na akili za watu saba, lakini wewe hauna kabisa akili, zero. Nywele umefuga miaka 7 lakini hamna kitu. Nachokushauri mimi kama rafiki yako wa ukweli, yule mtoto achana naye, kamtupe. Ikiwezekana usiku mtie kwenye roba, kamtupe dampo, tupe huko, kakae kwenye kiroba mpaka kafe taratibu taratibu. Mimi siwezi kuwa na rafiki mpumbavu mpumbavu mimi. Rafiki gani asiyoshaurika? Mtoto sio wako, unamng'ang'ania tu. Sitaki kuwa na marafiki wapumbavu. Sitaki kuanzia leo. Bora nikutoe kwa mkopo huko mimi.
Poa mzima.
Mzima kwema.
Salama tusijui wewe.
Safi.
Za kipindi kile.
Nzuri.
Unaishi wapi sasa?
Mimi naishi hapo.
Mimi mwenyewe naishi hapo kwa mzee Adamu.
Haya. Ya muda.
Sasa kama mimi sijakuona muda mrefu toka kipindi kile shule.
Nimekumisi.
Kamili sana pia isee.
Haya.
Mume wangu. Haya, kumekucha. Huyu nani? Huyu nani? Sina kuuliza mume wangu huyu nani?
Huyu rafiki yangu nimesoma naye.
Rafiki yako? Dada, vipi mbona umesema sasa hivi na mume wa mtu? Tena baki chochoroni. Eh?
Muulize mumeo.
Nimuulize mume wangu? Ha? Unanijibu na mimi nimuulize mume wangu? Eh?
Mke wangu tulia kwanza. Mke wangu tulia.
Unafanya nini na mume wangu?
Mke wangu tulia kwanza, mke wangu.
Eh? Unaweza malaya?
Mke wangu tulia kwanza.
Eh?
Mke wangu tulia. Mke wangu tulia.
Ndio mnayofanya hapa sasa.
Tulia mke wangu.
Kila siku yale ninayokuambia ndio unayofanya hapa.
Julia nenda. Julia nenda.
Eh?
Julia nenda. Tangu.
Niache.
Tulia kwanza.
Nye.
Niache.
Tulia kwanza.
Naomba. Tafadhali.
Tafadhali bi mjumbe.
Tafadhali naomba.
Tafadhali bi mjumbe.
Kuna nini?
Nimemkuta kasema mwanamke sasa.
Mumeo. Kwa nini baba unafanya vitu kama hivyo nawe hali una mke? Eh? Vipi?
Nilikuwa na rafiki yangu.
Yako.
Nilikuwa nimesoma naye.
Mke na mwanamume kuna urafiki tena hapo. Wewe ungemkuta naye unafikiri unasikia raha, lakini ninachokuomba shoga yangu, kila utapofanya kashfa barabarani mke na mume, unawapa maadui vicheko. Watu watazungumza maneno mbalimbali, alafu isitoshe unampa pawa yule mwanamke. Atajiona yeye ndo mwanamke bora sana. Mwisho anaweza kukwambia, ah, babu nilikuwa na bora ningekuja kwangu sijui nini. Hakuna haja yoyote. Madhali wewe mke na huyu mume, hebu chukuaneni kwanza mwende nyumbani. Eh? Tena hata mnashikana mikono barabarani watu wakuta jamani hamjambo, watu mnatoka, tumetoka hapo babu. Lakini roho inauma, mkishafika ndani buke lango kuu, mjinyonge, mchinjane, mfanye nini? Lakini mtu kashfa yako iko ndani. Eh? Vibaya kuadhiriana barabarani. Umenisikia shogangu? Eh? Kama mimi mjumbe watu watasema, mjumbe alipita pale pale kawaona. Kashindwa hata kutoa neno la busara. Na sitaki ndoa yenu ikavunjike wala mkagombane kwa kitu hivi vya kipuuzi. Unasijua sasa hivi watu njaa babu. Chukue mumeo. Haya, mchukue mkeo na wewe mmepeleke. Sasa na nyinyi wanaume mmezoea. Ukifika nyumbani tena utajidai huyu akikusemesha utachonga mdomo, utakikumkumuta, sio vizuri. Msihi mkeo, mbembeleze, umuenzi kama kawaida, umesikia?
Sawa.
Eh, shoga yangu eh. Shoga yangu mchukue mume. Shoga. Pole sana, mume anauma shoga yangu, pole eh. Hey.
Ni mjumbe.
Oh.
Nashukuru kwa kuokoa ndoa yangu.
Ndio kazi yangu.
Maana sikujua kama mtu mzima dawa.
Haya haya.
Inafurahi kwa sababu kama hivyo unavyoona una enjoy. Basi mbona unywe bia? Yes. Kunywa. Unajua maisha ni kufurahi. Kama hivyo tumeshamwangusha mnyama hapo na bia zetu zingine. Maisha ni kufurahi, especially kwa mtoto mzuri kama wewe. Unajua mimi wewe nakuhitaji, sikupendi. Waswahili wanasema kwamba acha mapenzi yaongee, usiyaongelee mapenzi. Ndio, si ndio? Yep. Kunywa. Una lipi la kusema?
Watu wanasema wewe unafanya kazi ngumu afu unapenda kutumia pesa.
Yes, of course. Lazima mimi nitumie. Kuna ubaya mimi kutumia? Kwa sababu kazi yetu kweli ni ngumu. Muda mwingine tunakutana na nyoka kwenye unapofungua magunia ya mkaa. Muda mwingine tunaambia umeme umekatika. Na maana kwamba umeme ukikatika si maji hayatoki. Tunalala tukiwa weusi. Muda mwingine usishangae kuona hata kama tumeleta simba mjini, sababu anaweza akajibanza kwenye magunia. Alright? Unajua mimi nikwambia kitu kimoja. Ni lazima mtu usherehekee kile unachokifanya, na ni lazima ufurahie kile unachokifanya, na ni lazima ukubali kazi unayofanya.
Haina shida, lakini sio vizuri.
Haina shida. Sio vizuri kivipi?
Maisha haendi hivi kila siku.
Na ndio maana wazee wa zamani waliimba Cheusi Mangala, badili mwenendo huo, Mangala eh, Mangala eh, binti Afrika. Kwa sababu gani? Wewe ni msichana mzuri sana. Jiulize kama wewe ni mweusi hivyo, je, ungekuwaje mweupe? Ungekuwa na uzuri kiasi gani? Labda ungekuwa ni Mlatini Amerika, ungekuwa ni Mfilipino, saizi unagongea dua tu. Rascovere Montene. Oh, mamacita señorita. Labda sasa ungekuwa na bilionea mwenzio. Achana hizo dhana za kikale.
Nataka niende nyumbani.
Nyumbani? Vipi kuhusu hela yangu ya hoteli nilolipa? Mimi najua leo na spend nawe, naishi nawe mpaka asubuhi ndio tutaenda nyumbani. Why? Umeacha tumekula vyakula, tumekunywa pombe. Saa hizi unasema unataka kwenda nyumbani?
Nyumbani sikuaga. Mama kuja.
Okay, ulikuwa unahitaji kiasi gani kwenda nyumbani?
30,000.
Eh? Elfu?
30,000.
Ilikuwa nitakupa 10,000. Kwa sababu tayari umeshakula, ushantia hasara ya vinywaji, chumba, na sasa unataka kunitia hasara ya shilingi 30,000. Kwani wewe unaishi wapi?
Masaki.
Masaki. Kutoka hapa kwenda Masaki nauli shilingi 5,000 tu. Kutoka hapa kwenda Morogoro nauli shilingi 7,000. Kwa hiyo kuna baki 3,000 nzima ya kula njiani. Anyway, kiukweli kabisa chukua shilingi 20,000. Sumbuana kichwa. Mimi ushanifanya lofa, it's okay.
Na basi kwa heri.
Sawa. Kweli mtoto mzuri kama huyu anaondoka kweli? Mzigo kama ule kwa anaifanya mimi danga, eh? Yaani ananidangia. Au anifanya mimi danga. Yaani mimi ni danga lako.
Oh. Erika, nafurahi kukutana na wewe. Vipi sasa kuhusu ule mpango?
Mpango? Mpango gani?
Unajua mimi mwanamke ambaye anarudisha mambo nyuma mimi simpendi unajua. Wewe umekuja juzi pale. Nimekupa madumu 5 ya maji. Nimekusindikiza mpaka nyumbani kwako. Haisitoshe nikakupakia mpaka kwenye toroli na nikazungumza na wewe kabisa. Leo nataka kurudisha tena mambo nyuma. Cheka.
Unajua wakili unachekesha na unafurahisha.
Ni sana.
Hivi wewe kwa kunipatia maji madumu 5 mimi ya mkopo ndio kwamba wewe na mimi?
Nisikilize. Mimi sibembelezagi unajua. Nataka maji yangu.
Hautaki pesa tena?
Nataka maji.
Twende nyumbani ukachukua.
Kweli?
Ndiyo, twende.
Rukwa. Rukwa.
Odi mama mjumbe.
Karibu.
Shikamoo mama mjumbe.
Marahaba. Leo chulo mkubwa na umekuja.
Ndiyo mama, nimekuja. Malalamiko yetu yamezidi kuhusiana na yule mtoto pale nyumbani.
Mtoto.
Yule mtoto amekuwa mtundu sana, watu wamekuwa wakija kukulalamikia hapa kwako kila siku, lakini hatuoni hatua yoyote unayoichukua.
Sikiliza nikwambie. Wewe naye tayari wameshakuvuta masikio, si ndio? Yaani mkikaa hapo mkikusanyana katika grupu lenu na ujinga ujinga wenu, basi hamna la kukaa. Wanasema watu na wewe unayabeba masikio waru kuja kukaa kitako kuyaleta hapa. Bado mwana mkembe mno, eh? Hata uji shingoni haujakuisha. Hebu niambie haya leo kupata wewe na kuja hapa mpaka unawasikiliza watu maneno ya uongo, unakuja kunaweza vitu vya ule mtoto. Chembe yetu ule mshamwita mtoto, kila mtoto na makuzi yake. Hata wewe mwenyewe ulivyokuwa umesumbua sana watu, japo hatujakujua watu kukuona. Lakini madhali umekuwa hujijui. Na yule mtoto hata wewe pia unaweza kumwambia wewe kwani unakuwa mtundu, unamkanya.
Juzi nimerudi na viatu vyangu pale nyumbani, nimeviweka tu vipya, kavikata, kavitupilia huko.
Kavikatilia mbali.
Uongee na yule kijana kuhusiana na yule mtoto, amezidi sana utundu. Kila mtu anakuja analalamika hapa kwako, lakini hauna chochote unachokifanya. Matokeo yake tunakuona kama wewe mjumbe unashirikiana na yule kijana ili kulea zile tabia za yule mtoto.
Azidi kumwambia afanye mambo maovu.
Watu wanaona hivyo mjumbe, kwa sababu huchukui hatua yoyote. Mbona kila siku watu tunakuja kwako kulalamika?
Basi safari tena amefika. Shika njia nenda zako.
Mi naenda mama.
Mtaniachie mie hizo habari.
Nitajua la kufanya, nitamfanyia kadiri uwezo mtavyotaka nyie, si ndio mnavyotaka?
Sawa mama, mimi naenda zangu, lakini hayo nishakwambia uyafanyie kazi. Yule mtoto tumemchoka na tabia zake.
Kwani mnavyotaka yule mtoto afukuzwe afanyejwe?
Umchukulie hatua yule kijana aweze kumuonya yule mtoto wake, tumechoka na zile tabia zake pale nyumbani.
Haya basi nishakuelewa, toka.
Ndiyo mama, mimi naondoka, lakini ndio uyafanyie kazi malalamiko yetu. Nishakwambia hivyo.
Ndio, toka. Toka nenda.
Ndiyo.
Mtizame. Mtoto mdogo pale alipo hajui kununua kikombe wala kitu chochote, anakuja tu hapa kuniletea ghasia na kila kitu. Kimeshavutwa masikio na yeye kimeambiwa na wewe nenda, ndo amekuja.